Leo tumemwona Bwana akifanya miujiza, hata leo tukaweza kuamka tukaonana mahali hapa, ni ushindi na ni furaha. Tuketi. Asante praise team kwa utayari wenu, na pia nipende kuwakaribisha ninyi nyote mnaotusikia kwenye redio Upendo na mnaotusikia katika YouTube na mnaotusikia kupita TV Upendo sehemu zote za Tanzania hii na kule kokote nje ya nchi zetu, ambavyo Mungu asubuhi ya leo ameiandaa ya kitofauti na ya kipekee. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu sana kwenye Morning Glory. Na zimebakia siku 7 au tuseme siku 8. Zimebakia siku 8 tumalizie mwaka wa 2019 tuingie kwenye 2020. Kwa lugha nyingine tunasema 2020. Jambo la baraka sana, na tunamwona Mungu na ni furaha. Wengine wamelia machozi, wengine wamepata changamoto mbalimbali, lakini tutashinda yote katika yeye aliyeshinda mauti pale msalabani, aliyeshinda kifo. Huyo ndio tunayemtumaini kwamba tutavuka kwa neema na tutaishi kwa neema yake na tutaishi katika ushindi wake. Hakuna mwingine awezaye. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kabla sijamleta mtumishi wa Bwana, niweze kutangaza t-shirt hizi ambazo ziko kule nje. Kitoka hapa basi kutana nazo, ziko size zote za watoto, vijana, wasichana, watoto wadogo zipo hapa na watu wazima zipo, wanaita form 6. Kwa hiyo kila rangi ipo. Kwa hiyo utakapopitia pale mlangoni utaweza kukutana na hizo t-shirt. Na pia kwa sasa hivi ninayo furaha sana ya kumuona mtumishi wa Bwana.
Dr. Eliona Kimaro kwa moyo wake wa upendo na kwa namna ambavyo anaendelea kutulea na kuendelea kutuandaa ili tuweze kumtumikia Mungu katika usahihi wote. Mungu akubariki sana baba mahali popote ulipo. Na kabla tujaendelea, nilete tangazo hili kwa niaba ya mchungaji. Siku ya tarehe 31 kuingia tarehe 1 tutakuwa na mkesha mkubwa wa kumaliza mwaka na kupokea mwaka mpya ambao unatarajia kuanza saa 2 kamili. Kwa hiyo wewe ambao unatusikiliza mahali popote ulipo, usipange kukosa mkesha huo. Ni mkesha mkubwa na tunatarajia kuwa na mkesha mkubwa kuliko uliofanyika mwaka jana kuingia mwaka huu. Mkesha wa mwaka huu utakuwa ni wa aina yake, utakuwa ni wa kipekee na tunatarajia kuwa na watu wengi. Na mwambie jirani yako usipange kukosa mkesha huo. Na wote ambao mnatusikiliza kwa njia ya redio, ni mkesha ambao sio wa kukosa. Lakini pia tutakuwa na morning glory leo na jioni na kesho asubuhi na kesho jioni tutakuwa na ibada ya mkesha wa Christmas. Kwa hiyo hatutakuwa na evening glory, badala yake tutakuwa na ibada ya mkesha wa Christmas. Na tutaendelea na morning glory na evening glory siku ya Ijumaa. Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi naomba ufunike macho tuombe. Mungu wetu aliye hai, sifa na heshima ni za kwako. Tuko tayari kukusikiliza tena leo. Sema nasi kile ambacho umekikusudia, na mioyo yetu iko tayari kupokea kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, na watu wote tuseme amen. Somo ambalo Mungu ametupa katika hizi siku chache ambazo Mungu ametupa kibali cha kujifunza lina kichwa kinachosema yajue mazingira, yajue mazingira anayoweza kukutana nayo mtu mwenye moyo uliobeba majibu ya wengi. Yajue mazingira anayoweza kukutana nayo mtu mwenye moyo uliobeba majibu ya wengi. Yajue mazingira anayoweza kukutana nayo mtu mwenye moyo uliobeba majibu ya wengi. Na mistari ya kusimama nayo ni ile Zaburi ya 34 na ule mstari wa 19, Zaburi ya 34:19, na kitabu kile cha Mwanzo sura ya 50 na ule mstari wa 20, Mwanzo 50 na ule mstari wa 20, Lakini pia Zaburi ya 25 na ule mstari wa 17. Zaburi ya 25 na ule mstari wa 17. Nitaanza kile kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Alafu tuende kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 50 na ule mstari wa 20. Mwanzo 50 na ule mstari wa 20. Mwanzo sura ya 50 na ule mstari wa 20 anasema hivi. Ule mstari wa 20 anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Alafu tumalizia na Zaburi ya 25 na ule mstari wa 17. Zaburi ya 25 na ule mstari wa 20 wa 17. Zaburi ya 25 na ule mstari wa 17, Biblia inasema hivi: katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili Mungu atakuwa akizungumza na mtu binafsi, kwa sababu wako watu wengi ambao ndani ya mioyo yao kuna vitu Mungu ameweka. Umebeba majibu kwa ajili ya watu wengi, lakini kuna mahali unapita ambapo sio mahali pepesi, na walio wengi kutokana na mahali wanakopita, ndani yao wamekata tamaa, na ndani yao wana maswali kwamba kwa nini napitia haya. Lakini ni kwa sababu haujajua ya kwamba ni kutokana na ulichobeba ndani ya moyo wako. Na kwa sababu hiyo kuna msemo ambao huwa unasema ya kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo ukiona unapigwa mawe ni kwa sababu ya kubeba ndani yako. Na walio wengi wasingetamani wapigwe mawe, wangetamani tu wawe ni miti inayozaa matunda na wasingetamani wapigwe mawe. Lakini ukiona unapigwa mawe, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara yako, ujue ndani yako kuna kitu umebeba. Na ili dhahabu ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto. Na walio wengi wangetamani kung'aa bila kupita kwenye moto. Kwa hiyo katika somo hili Mungu atakuwa akizungumza na wewe binafsi, kwa sababu unapoingia mwaka 2020 Mungu anakusudia uwe baraka katika maisha ya watu wengi. Washindi wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 34 na ule mstari wa 19, Biblia anasema hivi ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Na niliposoma kwenye Biblia ya Kiingereza neno mateso wametumia tafasiri mbalimbali ambazo niliposoma nilielewa, kwa sababu tukiishia tu kusoma ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi na Bwana humponya nayo yote, walio wengi atatazama, mbona kwenye maisha yangu sina mateso? Lakini nikikupa tafasiri hizi ambazo zimetumiwa kwenye neno kwenye Biblia ya Kiingereza, angalau utaelewa na utajua ya kwamba Mungu anasema na wewe, na Mungu anasema katika mazingira ulioko au unayoyapitia. Na tafasiri ya kwanza ya neno mateso wametumia mene challenge, mene challenge. Na neno challenge maana yake changamoto. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza sentensi ya kwamba changamoto kwa mtu aliyebeba majibu ya wengi zitakuwa nyingi, lakini Bwana humponya nazo zote. Changamoto kwenye uchumi kwa mtu aliyebeba majibu ya wengi zitakuwa nyingi. Changamoto kwenye ndoa kwa mtu aliyebeba majibu ya wengi zitakuwa nyingi. Changamoto kwenye masomo kwa mtu aliyebeba majibu ya wengi zitakuwa nyingi.
Lakini Biblia anasema Bwana atamponya nazo zote. Lakini kabla hajamponya lazima apitie kwenye hizo changamoto. Kwa hiyo walio wengi wangetamani Bwana awaponye bila kupita kwenye changamoto. Lakini Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi na Bwana humponya nayo yote. Na neno lingine ambalo wametumia neno resistance. Wametumia neno resistance au neno oppose. Na neno resistance maana yake ni upinzani au vipingamizi. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza sentensi ya kwamba upinzani kwa mtu aliyebeba majibu ya wengi utakuwa ni mkubwa. Iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kazini kwake, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma. Upinzani kwa mtu aliyebeba majibu ya wengi utakuwa ni mkubwa, lakini Bwana atamuokoa. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema amen. Na neno lingine ametumia neno trouble. Ametumia neno trouble. Na neno trouble maana yake matatizo. Kwa hiyo matatizo kwa mtu aliyebeba majibu ya wengi yatakuwa ni mengi, lakini Bwana atamponya nayo yote. Kwa nini nakueleza angalau kwa namna hii? Kwa sababu inawezekana kwa mwingine ni upinzani, au kwa mwingine ni matatizo, au kwa mwingine ni changamoto. Na unapovuka changamoto hii, inainuka changamoto nyingine. Unapovuka upinzani huu, unaibuka upinzani mwingine. Kwa hiyo ndani yako inawezekana umefika mahali umekata tamaa bila kujua ya kwamba hiyo ni tabia ya mtu ambaye amebeba majibu ya wengi. Kuna mahali lazima apite, lazima kuna vipingamizi atakutana navyo, lazima kuna vita utakutana nayo, lazima kuna upinzani utakutana nao. Na adui anachotafuta ni ulichobeba kisije kikafika mahali ambako Mungu amepakusudia. Lakini Biblia inasema ya kwamba pamoja na mateso yote Bwana atatuponya. Washindi wangesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 50 na mstari wa 20 anasema, nanyi kweli mlikusudia mabaya juu yangu, lakini Bwana aliyakusudia mema. Mtu ambaye amebeba majibu ya wengi, utakutana na upinzani, utakutana na vita, utakutana na changamoto. Adui yako au maadui zako wasingetamani ulichobeba kije kutimia au kifike mahali. Kwa hiyo wanatamani wakumalize hata kabla hujavuka Yordani yako. Lakini pamoja na kwamba wanakusudia mambo mabaya juu yako, Mungu hawezi akaacha alichoweka ndani yako, hawezi akaacha majibu aliyoweka ndani ya moyo wako kwa ajili ya watu wengi yaishie ng'ambo ya mto Yordani. Lazima utavuka ng'ambo ya mto. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye ile Zaburi ya 25 na ule mstari wa 17, Zaburi ya 25 mstari wa 17 anasema, katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Labda jioni nitaeleza huu mstari kwa undani, lakini leo nataka tujifunze kwa kuangalia mambo yafuatayo. Yako mambo kama mawili hivi, kama Mungu ataturuhusu kuyatazama yote. Jambo la kwanza, andika: nini maana ya neno moyo? Nini maana ya neno moyo? Nini maana ya neno moyo? Moyo maana yake ni kiungo kilichoko ndani ya mwili kinachotumika kusukuma damu. Moyo ni kiungo kilichoko ndani ya mwili ambacho kinatumika kusukuma damu. Na mahali pengine neno moyo limetafasiriwa kama roho, na mahali pengine limetafasiriwa kama nafsi. Kwa hiyo katika somo hili utakapokuwa unanisikia nasema roho au nasema nafsi, maana yake nitakuwa na maana ya moyo, kwa sababu ndivyo kwenye Biblia wametumia neno roho au neno nafsi ili kumaanisha neno moyo. Kwa hiyo tunaposema moyo, maana yake ni kiungo ambacho kinatumika kusukuma damu. Na maana ya pili ya neno moyo, moyo maana yake ni kiini cha uhai wa kitu. Moyo ni kiini cha uhai wa kitu. Kwa ukisikia wanasema moyo, maana yake wanazungumzia kiini cha uhai wa kitu. Ukisikia tunazungumzia moyo wako, Maana yake tunazungumzia kiini cha uhai wa maisha yako, na tukiondoa moyo tumeondoa uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andika jambo la pili, andika jambo la pili. Jambo la pili, andika: moyo uliobeba majibu ya wengi ni moyo wa namna gani? Moyo uliobeba majibu ya wengi ni moyo wa namna gani? Tuna maana kama mbili. Neno moyo uliobeba majibu ya wengi ni moyo wa namna gani? Jambo la kwanza andika, moyo uliobeba majibu ya wengi ni moyo ambao uliumbwa, ni moyo ambao uliumbwa au ulitengenezwa na Mungu na kuwekewa vitu ndani yake kwa ajili ya watu wengine. Ufalme wa Mungu. Angalia kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5. Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5. Nikuoneshe jambo pale. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hebu tuseme wote, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Tuseme kwa sauti, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Yeremia. Yeremia alipozaliwa, Mungu anamtangazia kabisa mapema ya kwamba Yeremia, haujazaliwa kwa bahati mbaya, na hata kama inawezekana wazazi wako walikuwa hawajapanga uzaliwe, ile kwamba umezaliwa ni kwa sababu nina mpango na wewe, ni kwa sababu nina makusudi na wewe. Lakini pia Mungu anamwambia Yeremia, haujazaliwa tu uishi maisha kwa ajili yako, ndani ya moyo wako nimeweka majibu kwa ajili ya mataifa. Ndio maana anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake Yeremia, ndani ya moyo wako nimeweka majibu ya mataifa. Mataifa wanataka kubarikiwa, lazima wakutane na neno ambalo nimeweka ndani yako. Mataifa wanataka kuvuka mahali, lazima wakutane na neno ambalo nimeweka ndani ya moyo wako. Na Mungu akaniambia, mweleze huyo dada, mweleze huyo mama, hajalishi waliokuzunguka wanakutazamaje, hajalishi familia unayotoka wanakutazamaje, lakini ndani ya moyo wako kabla haujazaliwa, Mungu ameweka majibu kwenye moyo wako kwa ajili ya dunia nzima, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ofisi yako. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema amen. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia, kabla haujazaliwa, ndani ya moyo wako nimeweka majibu kwenye moyo wako. Na haijalishi wazazi wako wanajua, haijalishi dunia inajua, haijalishi marafiki zako wanajua, lakini Yeremia, ile kwamba umezaliwa, kwenye moyo wako kuna kitu nimeweka kwa ajili ya mataifa. Unisikilize mama uliyeko hapa, au dada uliyeko hapa, au baba uliyeko hapa, na wewe ambao unanisikiliza mahali popote ulipo, haijalishi mazingira ulio nayo, haijalishi marafiki zako wanajua au hawajui, haijalishi wazazi wako wanajua au hawajui, lakini ndani ya moyo wako kuna majibu Bwana ameweka kwenye moyo wako. Washindi wangesema amen. Waliobeba majibu ya wengi wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigeregere. Hayo makofi hayatoshi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali linakuja, kwa nini Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba kabla sijakuumba tumboni nalikujua? Maana yake nini? Mungu alikuwa anamaanisha nini? Ya kwamba Yeremia, hata kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nilikujua. Maana yake anajaribu kumwambia Yeremia ya kwamba wazazi wako wanakufahamu baada ya wewe kuzaliwa, marafiki zako wanakufahamu au wanakujua baada ya wewe kuzaliwa, Lakini Mungu anakujua hata kabla hujaingia katika tumbo la mama yako, yeye anakujua. Hata kabla mimba yako haijatungishwa, yeye anakujua. Hata kabla mpango wa wewe kuzaliwa haujawekwa, yeye Mungu anakujua. Kwa hiyo yeye anakujua kuliko hata wazazi wako, yeye anakujua kuliko hata marafiki zako, yeye anakujua kuliko hata majirani zako. Na anajua ya kwamba ile kwamba umezaliwa, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Ndani ya moyo wako kuna majibu Bwana ameweka. Kuna watu ambao hawatavuka mahali mpaka wamekutana na mtu kama wewe. Washindi wangesema amen. Wako wapi washindi hapa? Wangesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay, swali, kwa nini Mungu anamwambia Yeremia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua? Angalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Angalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, ule mstari Mwanzo 1 ule mstari wa 26 na wa 27. Mwanzo 1:26 na 27. Anasema hivi, ule mstari wa 26 na wa 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye mwili na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo unaona katika sura ya kwanza Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Lakini wale wasomaji unaelewa kabisa kwamba katika sura ya kwanza Mungu alichokuwa anakitengeneza au alichokuwa anakiumba, alikuwa anaumba kwanza au anatengeneza moyo wa mtu. Na katika sura ya pili, angalia kwenye Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7, baada ya kumuumba mtu kwenye sura ya kwanza, Mwanzo 2:7 ndipo sasa huyu mtu anakamilika. Mwanzo 2:7 anasema hivi, ule mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Lakini kwenye sura ya kwanza Mungu alichokuwa anaumba cha kwanza, alikuwa anatengeneza moyo. Alikuwa anaumba moyo wa mwanadamu. Na katika huo moyo wa mwanadamu, cheka anachosema, anasema wakatawale na kutiisha na kumiliki kila kitu kitambacho juu ya nchi. Kwa unaona Mungu alianza kuachilia uwezo ndani ya moyo wa mwanadamu hata kabla mwanadamu hajavaa mwili. Alianza kwanza kuweka program kwenye moyo wa mwanadamu ya kwamba nataka huu moyo wa mwanadamu uwe 1 2 3. Na alipomaliza kuweka program kwenye moyo wa mwanadamu ndipo akauvalisha mwili. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Yeremia ya kwamba Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua, maana yake ni kwamba Yeremia kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake alikuwepo kama moyo kule mbinguni, na ndani ya moyo wake kuna vitu tayari Mungu alikuwa ameshaweka kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo Yeremia amezaliwa tayari kwenye moyo wake kuna vitu Mungu ameweka, si kwa ajili yake, si kwa ajili tu ya familia yake, lakini kwa ajili ya mataifa. Haleluya! Washindi wangesema amen. Kwa hiyo hata wewe ulipokuwa unazaliwa, sio tu kwamba Mungu aliweka vitu kwenye maisha yako kwa ajili yako au kwa ajili ya familia yako, lakini pia kwenye moyo wako Mungu ameweka vitu kwa ajili ya mataifa. Kuna mahali mataifa hawatavuka mpaka wamekutana na mtu kama wewe. Kuna mahali hawatafika mpaka wamekutana na mtu kama wewe. Washindi wangesema amen. Na mfano mzuri wa ninachofundisha ni kama vile baba yetu Dr. Eliona Kimaro. Moyo wake umebeba majibu ya mataifa. Washindi wangesema amen. Na kuna watu ambao tumevuka mahali kwa sababu kuna mtu ambaye moyo wake umebeba majibu ya wengi. Kwa hiyo ameachilia kwa mataifa, na alipoyaachilia ndio maana na sisi tukavuka tukafika mahali. Maana yake ni kwamba hata wewe haujazaliwa kwa bahati mbaya. Ndani ya moyo wako, haijalishi watu wanavyokutazama, lakini kuna kitu umebeba. Nisaidie kumwambia jirani yako ya kwamba kuna kitu umebeba, kuna kitu umebeba kwa ajili ya mataifa. Washindi wangesema amen. Haleluya, haleluya. Wangapi wamebeba majibu ya wengi hapa? Wangapi tungemshangilia Bwana. Wangapi wamebeba majibu ya wengi hapa? Tungemshangilia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la pili, jambo la pili.
Jambo la pili, moyo uliobeba majibu ya wengi ni moyo ambao unawafikiria wengine kwanza. Ni moyo ambao unawafikiria wengine kwanza na uko tayari kulipa gharama kwa ajili ya watu wengine. Moyo uliobeba majibu ya wengi ni moyo ambao unawafikiria wengine kwanza na uko tayari kulipa gharama kwa ajili ya watu wengine. Na kwa mfano ukienda kwenye level za kifamilia, kuna mtu kwenye familia yanapotokea matatizo, familia nzima wanasema hebu mpigie simu fulani, hebu mwambie fulani. Kwa nini? Kwa sababu huyo fulani mnamzungumza yuko tayari kuwafikiria wengine kwanza kabla ya yeye. Yuko tayari kulipa gharama kwa ajili ya wengine kabla ya yeye hajajifikiria. Na ukishaona ndani ya moyo wako na kitu cha namna hiyo cha kuwatanguliza wengine, cha kuwafikiria wengine kwanza, maana yake ni kwamba moyo wako umebeba majibu ya wengi. Washindi wangesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu kile cha Kutoka, nikuoneshe mfano wa Musa. Kitabu kile cha Kutoka, Kutoka ile sura Kutoka sura ya pili ule mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ile ya pili ule mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Biblia anasema hivi: hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhuru mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Cheki mstari wa 14. Anasema yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Musa, na wale wasomaji wa Biblia wanafahamu ya kwamba Musa alipozaliwa alikutana na vita ambayo ilimlazimu Musa akaenda kulelewa na Farao. Na wakati huo huo Farao alikuwa akimwinda Musa, lakini Mungu alitengeneza mazingira, Musa akaenda kulelewa na Farao. Na Musa alipolelewa na Farao akawa mtu mzima, na alipokuwa mtu mzima tayari ndugu zake walikuwa wako utumwani. Na kwa lugha ya leo ni kama vile umetoka kwenye familia maskini, familia ambayo haina chochote kile, alafu uende kulelewa ikulu, uwe mtoto labda wa ikulu au mtoto wa rais. Alafu ghafla ndugu zako usikie wanapita mahali pagumu. Angekuwa mtu mwingine angesema habari za ndugu yangu, acha ndugu zangu wapambane na hali yao, madam mimi nimeshatoboa, ndugu zangu hayanihusu, acha wapambane na hali zao. Lakini unaona Musa, pamoja na kwamba alilelewa ikulu, pamoja na kwamba alilelewa kwa Farao, moyo wake ulikuwa umebeba majibu ya wengi hata kabla hajatangaziwa ya kwamba Musa, moyo wako umebeba majibu ya wengi. Unaona alipopita, Biblia anasema alipoona mizigo yao, Musa akasema lazima nitawasaidia ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umebeba majibu ya wengi. Angeweza kurelax, angeweza kusema acha wapambane na hali yao, angeweza kuwaacha kwa sababu yeye ni kama vile ameshawini maisha. Lakini nakwambia moyo uliobeba majibu ya wengi hauwezi kutulia wakati unaona wengine wana shida. Hawezi kutulia wakati wengine unaona wanalia. Hawezi kutulia wakati wengine unaona wana njaa. Moyo uliobeba majibu ya wengi lazima utajishughulisha na watu wengine kwanza, lazima utawatanguliza wengine mbele, na uko tayari kulipa gharama. Musa alikuwa tayari kulipa gharama kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zake. Wako wapi waliobeba majibu ya familia hapa? Wako wapi waliobeba majibu ya familia hapa? Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hichi kitu ndani ya Musa kilianza akiwa tangu mdogo, hata kabla hajaambiwa. Sasa angalia sura ya 3. Angalia sura ya 3 ule mstari wa 7 na wa 9. Sura ya 3 ule mstari Wa 7 na wa 9. Ule mstari wa 7 na wa 9 anasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya hao wasimamizi, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili nikuokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria mimi, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Ule mstari wa 10, check sasa kitu Mungu anamwambia Musa. Anamwambia, haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Kwa hiyo unaona katika sura ya pili Musa anaanza mazoezi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna kitu alikuwa amebeba, kuna kitu ambacho kilimfanya asinyamaze. Sura ya 3 ndio Mungu anathibitisha ya kwamba Musa, ule msukumo uliokuwa unausikia haukuwa wa kibinadamu, ni kitu ambacho niliweka hata kabla hujazaliwa. Haleluya. Sasa sura ya 3 Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nitakutuma wewe uende kwa Farao ukawatoe watu wangu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umebeba majibu ya Israeli, umebeba majibu ya taifa la Israeli. Na tunapomaliza mwaka wako kina Musa mahali hapa ambao wamebeba majibu ya familia, na Bwana anasema ya kwamba nitakutuma wewe kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, ukawatoe hiyo familia yako katika mateso yao, maana nimeweka majibu ndani yako. Wako wapi waliobeba majibu ya familia zao, majibu ya mataifa? Wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Lakini pia ninakuombea tunapomaliza mwaka na unapoingia mwaka mpya, Bwana akakukutanishe na aliyebeba majibu yako, akakukutanishe na aliyebeba majibu yako. Wangapi wananielewa hapa? Wangemshangilia Bwana akakukutanishe na watu ambao wamebeba majibu yako kwa habari ya uchumi. Watakapokutana na wewe hawataangalia familia uliotoka, hawataangalia jina lako, watakachoangalia ni walichobeba kwa ajili yako. Washindi wangesema amen. Muulize jirani yako, wewe umebeba majibu ya kina nani? Wangapi tumebeba majibu hapa? Wangapi tumebeba majibu hapa? Mwambie jirani yako, 2020 ukawe baraka kwenye maisha ya watu wengi. Tikise, mwambie 2020 ukawe baraka kwenye maisha ya watu wengi. Mpe kabisa mkono, mtikise. 2020 ukawe baraka. Wangapi wanasema nitakuwa baraka? Ningesikia makofi na vigelegele. Wangapi wanasema nitakuwa baraka? Haijalishi mahali unakopita leo, haijalishi magumu unayoyapitia, lakini ndani ya moyo wako kuna kitu Bwana ameweka. Kazini kwako ukawe baraka. Wale wale waliokudharau hawakujua kwamba ndani ya moyo wako kuna majibu ya hiyo kampuni umeyabeba. Nasema ukawe baraka. Wangapi wanasema nitakuwa baraka? Washindi wangesema amen. Washindi wangesema amen. Hebu inua mikono yako juu niombe. Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Libarikiwe jina lako e Bwana. Watoto wako wanapojiandaa kumaliza mwaka huu na kuingia mwaka mpya, ukawafanye kuwa baraka, ukawakutanishe na watu waliobeba majibu yao. Mahali ambako wametamani kuvuka kwa muda mrefu, wewe umewaandaa watu kwa ajili ya kuwavusha. Umemwandalia mtu huyo dada, umemwandalia mtu huyo baba, umemwandalia mtu huyo kijana wa kumvusha mahali anapoingia 2020. E Bwana, mkutanishe na Hana wake, mkutanishe na Mariamu wake, mkutanishe na Elizabeth wake, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watu ambao watawavusha mahali walikokwama kwa muda mrefu zaidi sana. Na sisi tulioko hapa tukawe baraka katika mwaka wa 2020. Ninawabariki watoto wako wanapoingia na wanapotoka katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele, na nimkaribishe mtumishi wa Bwana.
Tuombe kwa ajili ya sadaka.
Mungu wetu na Baba wetu wa rehema, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, asubuhi ya leo njema kwetu. Tazama watoto wako wameshika sadaka zao mikononi mwao. Mungu Baba, ukabariki sadaka hii Mungu anapokwenda kuitoa. Na zaidi Baba, mioyo yao Baba ikamiminike mbele zako Baba kwa shukurani zote. Na zaidi Bwana Mungu ukawabariki na ukawajalie na kuwajazia tena. Ukawafungulie Mungu madirisha ya mbinguni, e Bwana. Na zaidi Bwana wakaone neema yako na uwepo wako katikati yao. Mungu asante kwa sababu Mungu umetupa kibali asubuhi ya leo. Na sasa tunaomba Mungu katika haya yote, amen. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumcha. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akungazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uende ukafanyike heri na baraka katika maisha yako. Na ukavuka mwaka huu na kuingia katika mwaka mpya. Zimebakia siku chache, zote ni za Bwana na wewe ni wa Bwana. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Mshangilie Yesu Kristo aliye hai. Karibu praise team, tumsifu Mungu tukitoa sadaka zetu na kuelekea makazini mwetu na kwenye shughuli zetu. Amen.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote